Chifu Mkwawa, kiongozi shupavu wa kabila la Wahehe, wenyewe walimuita Mkwavinyika Mnyigumba, kiongozi halisi wa Afrika aliyejitoa kwa ajili ya mapambano kwa ajili ya watu wake na utii halisi. Hii ni alama halisi ya ukombozi wa Kiafrika kutoka kwa Mwafrika, lakini sasa imebaki historia. Hapa ni makumbusho ya Chifu Mkwawa. Kumbukumbu za maisha yake zimehifadhiwa katika makumbusho ya Mkwawa yaliyopo kwenye kijiji cha Kalenga, halmashauri ya wilaya ya Iringa, mkoani Iringa. Hapa yako mengi zaidi, ukifika utajifunza na kuyaona. Ukifika hapa utastaajabu, yako mengi ya kujifunza, ya kushangaza na yale ambayo hayaaminiki kwa hali ya kawaida. Alipambana na teknolojia bora kwa kutumia mbinu za asili, lakini pia hakuogopa mtu. Karibu kwenye makala hii maalum inayoangazia chimbuko, himaya na hata anguko la utawala wake na nini kilichoko mpaka sasa kama sehemu ya historia ya utawala wake Chifu Mkwawa Mkwavinyika Mnyigumba. Hapa ndiko kwenye makumbusho ya Mtwa Mkwawa. Ukifika hapo utajifunza mengi na kufahamu mengi zaidi. Mimi niko hapa kwa ajili ya kufahamu mengi ambayo yanapatikana hapa, na nitaongozana na wenyeji wangu kunielekeza jambo moja hadi jingine, nini hasa ambacho kinapatikana hapa. Ambatana nami kwenye safari hii mwanzo hadi mwisho. Mimi naitwa Mbushi Kwilasa. Ni mwendo wa takriban dakika 20 tu kutoka halmashauri ya manispaa ya Iringa mpaka hapa kwenye kijiji cha Kalenga iliko makumbusho ya mtawala huyu wa Uhehe. Nilipokelewa kwa bashasha na mwenyeji wangu na kisha nikaanza kupewa historia na kuonyeshwa mazingira haya pamoja na kumbukumbu muhimu zinazopatikana kwenye makumbusho haya ya Chifu Mkwawa.
Hapa ni makumbusho ya Mtwa Mkwawa iliyopo mkoa wa Iringa, kijiji maarufu sana kinaitwa Kalenga. Na makumbusho hii imehifadhi vitu mbalimbali vinavyohusu mila, desturi na tamaduni za kabila la Wahehe. Na kubwa zaidi imehifadhi fuvu la kichwa cha Mtwa Mkwawa Mkwavinyika Mnyigumba Mwamuyinga Kilonge Mahinya Ilimwiganga Tage Matenengo Serigamba. Huyu bwana alijulikana sana mnamo karne ya 19 kwa sababu ya kupinga utawala wa Wajerumani moja kwa moja. Njoo ujionee, njoo upate historia nzuri sana ambayo inafurahisha, inasikitisha na kuhuzunisha pia. Karibu sana maeneo ya makumbusho ya Mtwa Mkwawa, tuna vitu mbalimbali. Utajionea mti ambao Mkwawa alifanyia matambiko, una zaidi ya miaka 200. Mti wetu huo una zaidi ya miaka 200 na kuna miungu yetu ambao tunasema kuna nyuki na nyoka. Nyoka huyo mtazamaji, tunaambiwa ana zaidi ya vichwa 12 na kichwa chake kimoja ni mithili ya kichwa cha jogoo. Akifurahi huwa anawika na akichukia analia mlio fulani, ambapo wazee wetu wale wa kimila sasa wanajua kutafsiri sauti hizo, ila kwa sisi ambao bado vijana, hayo mambo sio wataalamu sana. Ukihitaji kumuona unaruhusiwa kuja mtazamaji, utamuona, ila unavaa nguo fulani za kiutamaduni. Wamama wanavaa nguo nyeusi, wababa wanavaa migolole mieupe, kwa sababu miaka ile tangu chifu akiwepo wababa tu ndo walioruhusiwa kuvaa migolole ile mieupe.
Wakati wa utawala wake Chifu Mkwawa, kabila la Wahehe waliabudu na kutii mila na desturi za kabila hili. Huu ni miongoni mwa mifano tu ya miti iliyotumika kama sehemu maalum ya kufanya ibada ambao unapatikana mpaka sasa kwenye makumbusho haya ya Mkwawa. Mti huu una maajabu mengi na mengi ya kusimulia, lakini je, unafahamu kwamba mti huu una nyoka mwenye vichwa 12?
Na pia eneo hili tuna sehemu ambayo ni maarufu sana kwa maana ya kambi ya jeshi ambayo chifu alijenga, iliitwa Lipuli. Sasa tuna mabaki yake ambako Wajerumani walivunja eneo hili tangu mwaka 1894 kwa kusimama sehemu moja maarufu sana inaitwa Tosamaganga. Nadhani tukiongelea neno Tosamaganga hapa Iringa karibia kila mtu anapafahamu kwa sababu ndio misheni ya kwanza Katoliki hapa Iringa ilianzia pale na ndiko Wajerumani wakasimama eneo lile.
Hivi unafahamu kwamba Chifu Mkwawa alikuwa na wake 60 na wote aliwahudumia kama wake zake, na aliyethubutu kuchepuka basi chief alifahamu na alichukua hatua gani?
Chungu hiki Wahehe ukiita lifugo. Lifugo kwa maana ya kazi yake kuu ilikuwa inatumika kujua ni mke yupi amechepuka au ametoka nje ya ndoa kati ya wale wake zake 62, kwa sababu wake zake Mkwawa walikuwa hawaishi huku ngomeni, wao waliishi kule Ipamba. Sasa chifu akienda kupigana labda miezi 3 au 4, anavyorudi anakuja kwa wake zake kule, wao hawaruhusiwi kukanyaga huku kwa sababu ya kutunza siri za kambi ya jeshi. Kama nilivyosema, hii ilikuwa ikulu ya Mkwawa. Pia jambo jingine, wazee wanasema mke kuishi na mme muda mrefu tunasababisha vifo vya wanaume mapema. Kwa hiyo chifu akirudi anawaita hao wakeze, anafika huko huko Ipamba, anawapanga moja, mbili, tatu kulingana na hiki chungu kilivyokaa. Anaweka dawa hapo katikati. Baadaye ananuia maneno fulani. Yale maneno yanaweza badili rangi, labda ikawa njano huku alikosimama huyo mkewe wa kwanza. Sasa tukishaona imebadili rangi kuwa rangi tofauti na zile rangi za dawa, tunajua huyu mke wangu amechepuka. Adhabu iliyotolewa tumeambiwa chifu alikuwa anakukata sikio kama alama kwamba wewe husikii. Lakini kuna mke mmoja wapo aliyekamatwa kwenye kutoka nje ya ndoa au kuchepuka, na huo ukoo uko mpaka leo ni ukoo wa kina Chalamila.
Kwa kuwa watawala wa Kiingereza ndio waliojenga makumbusho haya kwa mara ya kwanza. Lakini je, unafahamu kwamba walijenga majengo mengine kwa ajili ya shughuli zao za utawala zilizotumika kuwatawala wa Afrika hapa, ikiwemo jengo la mahakama, nyumba ya hakimu, jengo kwa ajili ya nyumba ama makazi ya chifu na jengo lingine kwa ajili ya ofisi zilizotumika kwa shughuli mbalimbali za kiutawala za chifu wa eneo hili.
Kwa sababu eneo hili ndo ilikuwa utawala mkuu wa chifu, kwa hiyo hata utawala wa Mwingereza ulikuwa huku pia kipindi hicho. Kwa hiyo chifu aliishi huku na yeye pia walitujengea majengo mbalimbali. Kama nilivyosema, tulikuwa na nyumba ambayo chifu wetu Adam Sapi Mkwawa alijengewa, lakini kabla ya Adam Sapi Mkwawa nyumba hii ilikuwa imejengwa kwa ajili ya yule Sapi Mkwawa. Sasa Sapi Mkwawa hakuishi muda mrefu, pia kutokana na changamoto mbalimbali na Waingereza waliamua kumpa kifungo cha maisha kule kisiwa cha Saa Nane ndiko alikofia. Lakini sasa hapa akaja kuishi Adam Sapi Mkwawa, yaani mjukuu wa Mkwawa. Yeye ndo alikuwa anaishi nyumba hii. Hii nyumba ukiingia huko ndani utaona imejengwa vizuri kabisa, na haya majengo ni imara, yanaweza kudumu hata miaka 100 ijayo kwa sababu yalijengwa kwa uimara mkubwa zaidi. Lakini baada ya nyumba hii tutaona tena kuna nyumba nyingine ambao wale wasaidizi wa chifu au baraza la chifu lilikuwa likikutana kwenye nyumba ile kule mbele zaidi, mtaiona pale. Lakini pia kuna majengo mengine ambayo ilikuwa zahanati. Baada ya Mwingereza kufika akaanza kutujengea zahanati, hospitali na vitu vingine. Kwa hiyo jengo liko kule chini, ilikuwa ndo zahanati yetu ya kwanza hapa Kalenga. Kwa hiyo ukishindwa kutibiwa kwenye mitishamba tunakupeleka zahanati pale. Ukishamaliza kutibiwa unapata dawa kama kawaida, na viongozi wengi tu walikuwa wakitibiwa hapa na madaktari walikuwepo ambao walisoma elimu ya mkoloni na vitu mbalimbali.
Jina naitwa Dua Gaudenzi Kaundama. Kitu kilichokuja kunisukuma kuja kuona hapa ni baada ya kuambiwa na wenyeji kwamba kuna mazingira pale ya kwenda, kuna utalii kuangalia mambo ya kale. Kwa bahati nzuri kweli tumetokea, tumefika hapa, tumefurahia kuona mazingira na utalii pia tumeelezwa namna maisha ya watu wa kale. Kwa hiyo pia tumefurahi kila kitu tulichokiona. Kwa hiyo tumefurahi na pia tukienda nyumbani huko mtaani tutazidi kuwashawishi na wenzetu waje kuona na tutazidi kuwashauri na tuwaelekeze mazingira ambayo yaliyopo huku.
Ramadhani Samson Stapako Mwamduda. Kwanza mimi ni mjukuu wa Mkwawa, manake sisi akina Mduda bibi yetu ni binti Mkwawa. Nimependa kuja hapa kujifunza kidogo na kuangalia jinsi babu yetu alivyokuwa akiyaishi mazingira haya, lakini kubwa zaidi ambacho nimependa historia ilivyo na utalii mojawapo ambao pengine umenivutia.
Majina anaitwa Fadhili Castol Mkonongo, Ni mzaliwa wa Iringa vijijini, nimetokea Idodi karibu na hifadhi ya Ruaha National Park. Nimeona nije nitembelee kwa makumbusho haya kwa sababu yapo ndani ya eneo letu, sijawahi kufika. Tumekuwa tukisikia tu kwenye historia tu ya kwenye vitabu. Leo nimeona si vizuri siku moja nije nitembelee nione sehemu lilipo fuvu la Mtwa Mkwawa.
Yako mengi ya kufahamu na kujifunza ukifika kwenye makumbusho haya. Haya ni baadhi tu ya yale ambayo nimejionea na niliyopata nafasi ya kuyasimulia. Mwandaaji na msimulizi wa makala hii naitwa Mbushi Kwilasa. Asante kwa kuwa nasi, endelea kutufuatilia. Hii ni Travel TV.